بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلقنا وخلق لنا الزوجات لنسكن إليها، ثم جعل بيننا وبينهن مودة ورحمة، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Ndugu zangu, wakati tukisubiri jambo ambalo tumetangaziwa likamilike, tunapenda kutumia fursa hii kukumbushana baadhi ya mambo, ikiwa tunalifanya hilo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuzitaka radhi zake na kufata maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mazungumzo yangu mimi nitayaegemeza sana kwa auliya nisa, wale wanaowasimamia vijana na mabinti, kwa kuwa ni eneo ambalo limekuwa lina uvivu na uzembe kwa watu kusimamia majukumu yao. Basi tukapendelea nasaha hizo kwa kiasi kikubwa tuzielekeze kwa watu hawa, kisha ikiwa muda utakuwepo tutazielekeza nasaha kwa muhusika wa jambo hili. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika Qur'an akiwazungumzisha mawali, akiwaeleza wa ankihul ayama minkum, waozesheni wajane miongoni mwenu, wale ambao hawana wake basi waozesheni kwa haraka. Wasalihina min ibadikum wa imaikum, pia waozesheni wale waliokuwa wema katika watumwa wenu wa kiume na wa kike. In yakunu fuqara, ikiwa watu hao watakuwa ni mafakiri, watoto wenu, wadogo zenu, kaka zenu, wafanyakazi wenu, wakiwa ni mafakiri, basi ufakiri kisiwe ni kizuizi cha wao kuingia katika ndoa. Allah anaahidi katika Qur'an, in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli, wakiwa ni mafakiri Allah atawatajirisha, atawatosheleza kwa fadhila zake. Kwa maana jambo la kwanza ambalo tunanasihiana wale ambao wanao watu wanaowasimamia katika watoto wa kiume na banati, basi wanapaswa kufanya haraka kuwaozesha. Hayo ndio maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la pili ambalo napenda tukumbushane, wale wanaosimamia mabinti, ni suala la kuwafuatilia wale wanaokuja kuoa kwao. Imekuwa ni utaratibu mwanaume akitaka kuoa atatafuta mwanamke mwenye dini, atatafuta mwanamke aliyotulia, lakini haujawa utaratibu kuwafuatilia hawa wanaume wanaokuja kuchumbia katika majumba yetu. Vipi na nani tunapaswa kumkabidhi binti yetu? Nani tunapaswa kumkabidhi dada yetu? Watu wamezembea sana katika upande huu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anayo maelekezo akituelekeza katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha khataba ilaykum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokuja kuchumbia kwenu nyinyi yule ambaye mnairidhia dini yake na tabia yake, basi muozesheni. Illa taf'alu, msipofanya hivyo, takum fitnatun fil ardi wa fasadun arid, itapatikana fitna kubwa katika ardhi na uharibifu wenye kuenea. Na hili tunalishuhudia, ndoa nyingi zimekuwa zikiharibika, ndoa nyingi zimekuwa hazina busara ndani yake, ndoa nyingi zimekosa amani kwa kuwa watu wameukosea msingi wa kuwachagulia watoto wao waume, watu wakakosea msingi wa kuwachagulia dada zao waume, ikawa wanazingatia mtu anayejiweza kimaisha basi atapewa dada yao, mtu anayejinasibisha tuna Uislamu basi watamkabidhi dada yao.
Pasina kuyazingatia maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Unapaswa kuichunguza dini yake, awe ni mtu aliyeshikamana na Uislamu, unapaswa kuzichunguza tabia zake, awe ni mtu aliyeshikamana na maelekezo ya dini ya Uislamu. Na katika hili, katika kufanikisha hili la kuchunguza, tunapenda kutaja baadhi ya vitu ambavyo aulia wanapaswa kuvitazama na kuhakikisha vitu hivyo vipo kwa yule ambaye wanahitaji kumuozesha au yule ambaye amekuja kuchumbia katika familia zao. Jambo la kwanza, wanapaswa kutazama kuwa mtu huyo awe ameshikana na mafundisho ya Uislamu katika tabia zake. Tabia zake ziwe zimefungamana na mafundisho ya Uislamu, na hilo litathibitika kuanzia kwenye uchumba. Amekuja kuchumbia vipi? Utaratibu gani ameutumia katika kuchumbia katika familia yako? Hapo unaweza kuidhihiri na kuiona tabia yake. Ni mtu anayefuata taratibu za Kiislamu au ni mtu asiyefuata taratibu za Kiislamu? Hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo watu wanapaswa kuizingatia. Lakini jambo la pili ambalo lazima kulifuatilia, kuhakikisha kwamba mtu huyo aliyekuja kuchumbia kwako ni mtu aliyeshikamana na swala tano, aliyezihifadhi swala tano katika jamaa, kwa kuwa ambaye hajashikamana na swala tano huenda asiwe katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani tofauti baina ya Muislam na kafiri ni swala. Haitafaa kumkabidhi binti yako mtu ambaye haujajua kama anaswali ama haswali. Kwa hivyo unalazimika kuhakikisha yule ambaye amekuja kuchumbia kwako ni mtu aliyehifadhi swala tano kwa jamaa, ni mtu ambaye ana uhakika wa kufanya ibada zake, ni mtu ambaye ibada zake si ibada za ujanja ujanja. Jambo la tatu ambalo unawajibika kulifuatilia kwa mtu anayekuja kuchumbia kwako, ayakuna sahiba sunna, awe ni mtu wa sunna umuman, anazifuata sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, awe ni mtu ambaye ibada zake anaziendesha kwa kufuata utaratibu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo la nne ambalo unapaswa kulizingatia, hutakiwi kumuozesha mtu ambaye musbilan thiyabahu, ni mtu mwenye kuburuza nguo zake au ni mtu mwenye kunyoa ndevu zake. Kwa sababu gani tunalizungumza hili? Kwa kuwa kufanya hivyo ni katika sehemu ya kudhihirisha kibri cha mtu, na kufanya hivyo ni katika sehemu ya kudhihirisha madhambi makubwa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, kullu ummati muafah illa almujahirin, umma wangu wote ni wenye kusamehewa, wanaostahiki msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa wale wanaodhihirisha madhambi makubwa. Na kufanya hivi, mtu anaiburuza nguo zake anadhihirisha kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala, anadhihirisha kuyaasi maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hivyo wali anayesimamia, anayetaka kuozesha binti yake, anapaswa kujiepusha na watu wa aina hii. Jambo la tano ambalo ni wajibu kwa walii kulizingatia kwa mtu ambaye amekuja kuchumbia katika nyumba yake, atazame yule mchumba aliyekuja katika familia yake anasuhubiana na watu wa namna gani. Lazima kijana unayetaka kumkabidhi au mwanamume unayetaka kumkabidhi binti yako au ndugu yako awe anasuhubiana na watu wa kheri, awe anasuhubiana na watu wanaofuata maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usimuozeshe mtu anayesuhubiana na watu waovu, kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, almar'u ala dini khalili, mtu hufuata mwenendo wa rafiki yake. Kwa hivyo kama yeye ni muovu, yeye hujajua tabia zake, lakini watu anaoshirikiana nao, watu ambao yupo karibu nao ni watu waovu, tahadhari na mtu huyo, kwani kama hajawa muovu wakati huo, utafikia wakati atafuata nyenendo za marafiki zake. Jambo la sita katika mambo ambayo unawajibika kuyatahadhari na kuyachunguza kwa mtu ambaye unataka kumuozesha binti yako au kumuozesha ndugu yako, mtu huyo asiwe ni mtu mwenye kupoteza wakati wake katika mambo ambayo mwisho wake hausifiwi, mwisho wake sio mzuri, mambo ya kipuuzi, akawa ndiyo anapoteza muda wake katika mambo hayo, katika michezo isiyokuwa na faida, katika kuongea mazungumzo yasiyokuwa na faida. Mtu unataka kumuozesha asiwe ni mtu wa kupoteza muda wake katika mambo yasiyokuwa na faida. Jambo la saba katika mambo ambayo tunapaswa kuyazingatia kwa mtu ambaye tunataka kumuozesha, Awe ni mtu ambaye anachunga maelekezo ya sheria katika chakula chake, katika mavazi yake na kazi anazozifanya. Asiwe ni mtu ambaye anakula chakula cha haramu, asiwe ni mtu ambaye anavaa mavazi ya haramu, asiwe ni mtu ambaye anafanya kazi za haramu, kazi ambazo sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imezikataza. Akawa ni mtu ambaye anajipamba na wizi, akawa ni mtu ambaye anasifika kwa utapeli. Watu wa namna hii haifai kuwaozesha, bali wema waliotangulia katika wanawake walikuwa wakiwasihi waume wao asubuhi tu wanapotoka kwenda makazini, wakiwaeleza ittaqillaha fina, mche Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusu sisi, fa innana nasbiru ala alju'i wala nasbiru ala an-nar, hakika sisi tunaweza kuvumilia njaa. Ikiwa hautapata chakula cha halali, usituletee chakula cha haramu. Sisi tunaweza kuivumilia njaa, lakini hatuwezi kuvumilia moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo utakayemuozesha hakikisha ni mtu ambaye kazi yake anayoifanya ni kazi ya halali. Hakikisha ni mtu ambaye chakula chake anachokula ni chakula cha halali. Hakikisha ni mtu ambaye mavazi yake anayovaa ni mavazi yaliyoelekezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la mwisho katika mambo ambayo unapaswa kuyazingatia kwa mtu unayetaka kumuozesha, asiwe ni mtu ambaye amejipamba na kutumia vilevi au mihadarati mingine. Epuka watu wa namna hii, kwa kuwa tumeyadhibiti mambo haya ambayo tumeyataja. Tunahitaji umuozeshe mtu anayemcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alikuja bwana mmoja kwa Hasan al-Basri rahimahullah, akamwambia inna li ibna, mimi nina binti wa kike, waqad khutibat ilayya, na binti huyo amechumbiwa, faman uzawijuha, nimuozeshe mtu gani? Hasan al-Basri akamwambia man yakhafu Allah, muozeshe mtu ambaye anamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. In ahabbaha akramaha, ikiwa atampenda atamkirimu, wa in abghadaha lam yadhlimha, na ikiwa atamchukia hatomdhulumu, hatodhulumu haki za binti yako, hatomnyanyasa binti yako, kwa kuwa anamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ni jambo la pili ambalo tunataka kuwahusia mawalii, watazame wale watu wanaokuja kuchumbia katika majumba yao. Na jambo la mwisho ambalo tunahitaji kuelekeza nasaha zetu kwa aulia ni uchache wa mahari. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza a'dhamu an-nisa'i baraka aisaruhunna mauna, mwanamke mwenye baraka zaidi ni yule ambaye mahari yake ni nyepesi. Imekuwa kuna janga kubwa watu walipoona kwamba wanadamu na Waislamu wanahitaji wanawake wenye dini, wakapandisha mahari za banati. Mabinti wao ambao wanawaona ni watulivu wakawa wamewawekea mahari kubwa, kana kwamba mabinti hao wamewafanya kama mtaji wa kujikomboa kimaisha. Unapunguza baraka kwa binti yako, utapunguza baraka kwa dada yako ikiwa utamfanya awe ni mwanamke ghali. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza katika hadithi aliyosimulia Mama Aisha, inna min yumni almar'a, hakika miongoni mwa baraka, mwa alama za baraka kwa mwanamke, taisiru khitbatiha, ni kuwa mahari uchumba wake ni mwepesi, akawa si mtu ambaye uchumba wake ni wa usumbufu, mtu ambaye uchumba wake umewekewa masharti mengi. Miongoni mwa sababu zinazoonesha mwanamke ana baraka, mwanamke amebarikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, taisiru khitbatiha, uchumba wake kuwa mwepesi, wa taisiru sadaqiha, na mahari yake kuwa mepesi, awe ni mtu ambaye ana mahari mepesi. Kisha taisiru rihamiha, awe ni mwepesi wa kizazi chake, awe ni mwanamke ambaye ni mwepesi wa kupata ujauzito, ni mwepesi wa kuzaa, ni mwingi wa kizazi. Lakini mwenye baraka kubwa zaidi ni yule ambaye Mtume anasema aisaruhunna mauna. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo tumekusudia kukumbushana wale ambao tuna banati, wale ambao tuna watoto wa kike tunawasimamia, au tuna ndugu zetu wa kike tunawasimamia, basi katika kuwaozesha tuhakikishe tunayachunga vizuri mambo haya matatu. Kisha nasaha zangu kwa upande wa muoaji, napenda kumnasih ashikamane na hadithi mbili za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema istausu bin nisa'i khaira, shikamaneni na wasia wangu kwa kuwatendea kheri wanawake. Shikamaneni na wasia wangu kwa kuwatendea wanawake mambo mazuri. Fa innahunna khuliqna min dhila'in, kwa hakika wanawake hao wameumbwa kutokana na ubavu. Wa inna a'waja shay'i fi dhila'i a'lahu, na hakika kitu kilichopinda zaidi katika ubavu ni kile cha juu.
Na hicho ndicho ambacho wameumbwa nacho wanawake. Fastausu in dhahabta ilaiha tuqimuha kasarta, ukitaka kukinyoosha kiubavu hicho utakivunja. Ukitaka mwanamke unayeishi naye awe ni mwanamke asiyekosea, utamuharibu mwanamke huyo. Wa in taraktaha lam yazal a'waj, na ukikiacha kibavu hicho kitabaki kuwa kimepinda hivyo hivyo. Mwanamke huyo ukimuacha atabaki kuwa amepinda hivyo hivyo. Fastausu bin nisa'i khaira, shikamaneni na wasia wangu kwa kuwatendea kheri wanawake. Usiwe ni mkali kwa mwanamke, usiwe ni msusuwavu kwa mwanamke. Natambua mwanamke huyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza hajakamilika, akili yake ina mapungufu, atafanya makosa mengi. Na haya yanakusudiwa katika mambo ya muamala, si katika mambo ya dini. Unafaa kumnyoosha katika mambo ya dini, unafaa kumrekebisha katika mambo ya dini popote atakapokosea, lakini katika mambo ya miamala tambua makosa yatakuwa ni mengi, makosa yatakuwa ni mengi. Usiwe na haraka katika kuyahukumu mambo, usiwe na haraka katika kutoa talaka. Kuwa na subra, zingatia subra na uvumilivu kwa mwanamke huyo, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa asa an takrahu shay'a wa yaj'al Allah wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Na katika aya nyingine Allah anasema wa asa an takrahu, inasemaje? Pana, unaikumbuka mwalimu? Wa yaj'al Allah fihi khairan katira,
وعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله.
wayaj'al wa asa an takrahu shay'a, na huenda ukakichukia kitu, ukamchukia huyo mwanamke, ukawachukia wanawake, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akajalia khairi nyingi. Kwa hivyo hutakiwi kuwa na haraka katika maamuzi, ukatoa maamuzi magumu. Unapaswa kuwa na uvumilivu, kwa kuwa hiyo ndiyo sifa ya wanawake, hawawezi kukamilika. Hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza la yafraku mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqun radiya minha akhar. Muumini hatakiwi kumchukia muumini wa kike moja kwa moja. Mume hatakiwi kumchukia mwanamke moja kwa moja. Ikatokea amekukwaza, basi ukawa una hasira naye moja kwa moja, halipaswi hilo kwa Muislamu. Huenda ukachukia tabia fulani kwa mwanamke huyo na ukaipenda tabia nyingine. Anaweza akakukosea katika hili, akakuridhisha katika jambo lingine. Unapaswa kuwa na vipimo vizuri katika sheria, unapaswa kuwa na vipimo vizuri katika muamala na mambo yako yote, miamala yako yote katika maisha yenu ya ndoa iweke katika hadithi hizi mbili, na Allah subhanahu wa ta'ala atawadumisha katika ndoa yenu na atajalia kuwa na kheri katika jambo hilo. Nadhani hayo ndiyo ambayo nimekusudia kuyaelekeza kwa aulia na kuyaelekeza kwa muhusika wa jambo hili. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa ni wenye kushikamana na maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala.